Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya juma la 20 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe ya 18 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Ujumbe wa neno la Mungu, tunaalikwa kupokea ufalme wa mbinguni. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 22 aya ya kwanza hadi aya 14. Yesu aliwaambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini. Nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu nyingi, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Na waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusini. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mtu ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia mtumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Injili ya leo inazungumzia watu walioalikwa kwenye sherehe, lakini hawakwenda na kupelekea aliyeiandaa harusi hiyo kutuma watumwa wake waite wapita njia tu. Ndugu zangu, wanadamu wote tunaalikwa kuwa tayari kushiriki ufalme wa mbinguni licha ya kuwa na vikwazo vingi na changamoto za maisha ya hapa duniani, tunashindwa kufikia ufalme huo. Vikwazo hivyo ni changamoto na visingizio mbalimbali tunavyoviweka tunapoisikia habari njema ikihubiriwa kwetu na wajumbe wa Mwenyezi Mungu waliotumwa kwetu kutuhubiria. Tupo watu tunaotoa sababu nyingi sana kuonyesha kuwa eti bado tumebanwa na vitu fulani kama vile biashara zetu, kazi, majukumu yetu ya kila siku ambavyo vinatuzuia kushiriki katika ibada zetu pamoja na wenzetu. Hivyo ndugu zangu, tunajifunza kwamba sisi pia tumepewa habari hiyo njema, lakini tupo watu katika maisha yetu tunakaza shingo na kuthamini majukumu yetu kwa kuwa si wakati wake. Tunaweka visingizio vingi na kuachana habari hiyo njema inayoletwa kwetu. Pia tupo wengine ambao hatukustahili tena na malipo isipokuwa kuangukia katika adhabu ile ya kukataa na kuweka visingizio katika mwaliko huo. Hivyo ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kufikia ufalme wake bila kuweka visingizio mbalimbali.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Juvenali Mihayo wa Jimbo Katoliki la Geita, nayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.